Clouds TV tuko hapa bado tunaendelea kuungana na wewe mpaka itakapotimia 3 kamili za usiku, lakini tunamshukuru sana Asia Matona ambaye ametupitisha vizuri kwenye chakula cha kihabari, lakini Ali Kashmir pia kutokea mkoani Ruvuma tumefahamu anaendelea kwa kufuatia ziara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia bwana Big Phil akamalizia kwenye status pale gaga fulani hivi ambayo inahitaji mashine ya haya bwana.
Unajua Big Phil hivyo clip sijui amevipata wapi? Ni viclip ambavyo vinafurahisha sana na nafikiri pia ukiingia kwenye mitandao huko kuna vitu vingi sana vya kufurahisha, vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine unajua unaweza ukakaa na simu kama mtu yani, unajua simu inaweza kukaa binadamu mwenzako, unaweza kaa unacheka, yani unaangalia vitu unafurahi sana.
Acha kabisa. Cheka nini?
Kwa mwisho wa siku yeye ni gaga, unajua Zizi.
Aha.
Sasa kijijini
Alafu sijapenda miao, usinichonganishe na Farani. Usinichonganishe na Farani.
tulikuwa tunatumia jiwe sisi.
Unasugua pale.
Unasugulia kwenye jiwe ile gaga ile unasugua vizuri, kwa sababu ile gaga likiwa kubwa sana mama alikuwa analalamika neti zinachanika, unaweza ukachana neti ukachana shuka, umeelewa? Gaga, unajua kuna wale magaga ambayo hata shilingi 10 ilikuwa inaingia, umeelewa? Gaga lile Ziza, umeelewa?
Wewe.
Na kuna mengine hadi yanauma, yani mguu unapasuka mpaka yale magaga yanauma.
Okay. Haya bwana.
Kwa jamaa anatumia lile grinder lile kuweka gaga lile sawa.
Sawa. Likae sawa. Wakati tunaanza Central ya leo tulianza na nyimbo ya tulianza na wimbo hapana sina.
Wewe hauna gaga? No.
Sina.
Kweli?
Sina gaga.
Kama unalo.
Sina.
Kweli Zizi?
Sina gaga.
Sawa.
Tulianza na wimbo wa Chidi Benz Dar es Salaam Stand Up ambao tulianza nayo mwanzo kabisa, lakini saa hii kwenye Tochi tutaenda kufahamu kwa nini hasa tulianzia Ilala La Familia. Dar es Salaam Stand Up time yetu hii hapa ya Tochi kuyamulika yale yanayohusu wilaya ya Ilala ambayo ndio wilaya moyo wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukiitaja Ilala unahitaja wilaya yenye ikulu ya Tanzania, wilaya yenye soko la kimataifa Kariakoo, na kwa kifupi Ilala ndio imeibeba Dar es Salaam. Hilo halina ubishi kabisa. Makachero tuna hamu ya kuyafahamu mengi ya Ilala, lakini tunasikia ndio wilaya iliyopokea fedha nyingi kutoka serikalini kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Vipi utekelezaji wa miradi huo unakwendaje? Lakini vile vile Novemba ndio tunakwenda kuielewa mitaa kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ilala wamejipangaje? Wana Ilala wataanza kujiandikisha lini? Kabla ya kujiandikisha wananchi wanapewa elimu, na vipi utaratibu upoje kupitia kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mtaa? Mambo ni mengi sana na majibu hatuna sisi. Majibu anayo mwenye dhamana ya Ilala, mkuu wa wilaya ya Ilala, Comrade Edward Mpogolo. Tumemuita naye ameitika na muda huu tuko naye hapa. Karibu sana, karibu sana. Yay! Asante Miayo, tunajua ilibidi tu lazima ulifikishe hiyo. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante na washukuruni sana.
Habari za Ilala?
Ilala ni njema. Ilala ni njema sana. Naam.
Kuna mtu anaweza kawa yani hivi hivi zamani ilikuwa wanasema ukifika Dar bila kufika Ubungo hujafika Dar. Lakini mwingine akwambia yani wewe umefika Dar hujafika Kariakoo, unasema umefika Dar. Hivi bado kuna hiyo perception kwamba yani mpaka ufike Dar lazima ufike Kariakoo kwanza.
Ni kweli, unajua kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana wana Central kwa kunialika niweze na mimi kushiriki kwenye kipindi, lakini pia nitumie nafasi hii na fursa hii kuwashukuru kama taasisi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali kwa mambo makubwa ambayo ameifanya.
Karibu.
Mara zote Mheshimiwa Rais na serikali yake aliyokuwa anafanya, Clouds Media wamekuwa mstari wa mbele sana. Hivyo kwa niaba ya wana Ilala sisi tuwashukuru kwa sababu hata Ilala jambo dogo tulikuwa tukilifanya, Clouds imekuwa mstari wa mbele sana. Lakini hata Central mmeweza kuja hadi Kariakoo kukesha pamoja na sisi, hivi tunajisikia faraja sana. Unapokuja Dar es Salaam ni kweli unaweza ukaja ukaishia Ubungo, ni kweli unaweza ukaishia Temeke, lakini nyumbani watakapokuuliza umefika Dar es Salaam, utatakiwa useme kwamba nimefika. Watakuuliza swala la pili, umefika Kariakoo? Unasema ndio nimefika. Ukifika Kariakoo kwa kweli sasa ndio unaweza kusema umefika Dar es Salaam. Kwa sababu hata ya majengo ya gorofa, kwa sababu naamini yale majengo makubwa ya gorofa yako katikati ya mji ambayo ni Ilala. Hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hiyo.
Na
Mheshimiwa Mpogolo, moja Kati ya kazi kubwa sana ambayo umeifanya, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika nafasi yako kama mkuu wa wilaya wa Ilala. Moja kati ya halmashauri, kwa maana halmashauri ya jiji la Ilala, moja kati ya halmashauri ambayo imepokea fedha nyingi sana kutoka serikali kuu kwenye miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mrejesho ukoje baada ya serikali kuu kuleta fedha? Halmashauri imetumiaje fedha hizo na mrejesho ukoje kwenye miradi ya kimaendeleo? Bado shule, barabara, hospitali, tupitishe huko tujue imekuwaje katika sekta za
Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru kwa swali zuri sana. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tumepokea zaidi ya bilioni 304 katika kipindi cha miaka mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea. Na fedha hizi ambazo tumezipata sisi tunaamini labda kwa halmashauri zote Tanzania ni halmashauri pekee ambayo imepata fedha nyingi sana.
Aziza anaposema halmashauri ya jiji la Dar es Salaam manake ndo Ilala.
Ndio Ilala. Ya, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam manake Ilala.
Ndo Ilala.
Tumepata zaidi ya bilioni 304 ambazo zimeenda kwenye miradi. Mfano tu labda nitoe michache kwa sababu nikisema naisema inabidi nimalize kipindi cha Central na vipindi vingine vyote mpaka asubuhi tuweze kusema kuona namna gani. Nikisema tu labda mfano michache kwenye eneo la elimu. Elimu msingi tumepata zaidi ya bilioni 18. Katika bilioni 18 hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu tumejenga zaidi ya madarasa 437. Lakini katika madarasa haya 437 Mheshimiwa Rais ameleta fedha za ujenzi wa shule mpya 12 za msingi. Unaona ni namna gani ambavyo wametusaidia. Eneo dogo ambalo unaweza ukalitolea mfano the impact ambayo imepatikana. Ukienda pale Mnyamani, Mheshimiwa Rais katuletea milioni 305 ambazo tumeenda kujenga milioni 350 tumeenda kujenga shule ya msingi Mnyamani. Baada ya kuimaliza kuijenga mwaka huu mwezi wa pili, mwezi wa tatu wameingia watoto pale, watoto zaidi ya 600 wameingia kwenye ile shule. Kwa maana yake umeona shule kabisa imejaa. Mmemaliza kujenga, shule imejaa. Unajiuliza endapo shule hii isingekuwepo, hao watoto walikuwa wanasoma wapi? Maana yake watoto walitakiwa waende Buguruni, waende maeneo mengine kwa ajili ya kusoma. Lakini ukija kwenye eneo la elimu sekondari, Mheshimiwa Rais katuletea zaidi ya bilioni 28. Katika bilioni 28 tumeweza kujenga madarasa ambao madarasa ya msambao zaidi ya madarasa 565. Lakini tumeweza kujenga madarasa ya kwa gorofa kwa maana zaidi ya magorofa 8, na kila gorofa moja lina madarasa 20, lina matundu ya vyoo 45. Unaona namna gani Mheshimiwa Rais ameleta. Lakini pia wale wenzangu na mimi kama watakumbuka, Mheshimiwa Rais alishawahi kutembelea pale Benjamin pale.
Kabisa kabisa.
Alitoa ahadi ya ujenzi wa kiwanja, tuko kwenye hatua za mwisho za ujenzi wa kiwanja pale, lakini pia ujenzi wa ukumbi pamoja na maktaba ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 100 na bilioni 1 na milioni 200. Unaona namna gani amefanya. Lakini ukienda kwenye TARURA, mnajua changamoto ya Dar es Salaam.
Kabisa.
Kwenye TARURA Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 39. Katika fedha hizi ambazo amezileta katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ametuletea pia miradi ya DMDP. Tulipata DMDP awamu ya kwanza, lakini sasa ametuletea DMDP awamu ya pili, ambayo DMDP awamu ya pili inaenda kutoa suluhisho la kubwa sana katika eneo letu la Ilala. Nyinyi mnafahamu wale wanaotoka maeneo ya Ukonga kule wanajua, wale wanaotoka maeneo ya Segerea wanajua. Tumepata zaidi ya kilomita 62.88 ambazo tunaenda kujenga barabara hizi. Mfano wenzangu na mimi wanaotoka maeneo ya Pugu, Majohe, njia nne watajua ile barabara zaidi ya kilomita 10 tunaenda kujengewa kwa lami. Na sasa lami ambayo Mheshimiwa Rais anaileta sasa ni tofauti ndugu yangu na ile ya kwetu. Kwa maana lami saizi zina taa. Yaani kila lami nikikwambia kilomita 10 maana yake ni kilomita pamoja na taa na mifereji.
Ndio nataa kabisa. Wow.
Ukitoka pale njia ya Gongo la Mboto, kama unataka Gongo la Mboto, wenzangu na mimi ambao tunakwenda Kitunda. Kitunda alafu unakwenda Kivule, Msongola ni zaidi ya kilomita 11. Mheshimiwa Rais ameleta fedha ambao saizi wakandarasi tayari wamepatikana. Soon kati ya mwezi huu wa 10 wanaenda swala la kwanza ujenzi wa hizo barabara. Lakini ukija eneo la Segerea zaidi ya kilomita 22 zimepatikana. Ukija katikati ya jiji hapa la Dar es Salaam CB zaidi ya kilomita 22 Mheshimiwa Rais ameleta. Unaona ni fedha gani nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameleta kwetu. Ukienda maeneo ya maji, wale wenzangu na mimi wanajua maji zaidi ya 59 ameleta. Kwa wenzangu na mimi wanaotoka maeneo ya Bangulo ni kule mlimani, kuna tenki moja kubwa la maji linajengwa. Tenki lile linaweza kwenda kujaza lita milioni 1, na tenki lile lina uwezo wa kusupply kwa yani kuwapa kaya zaidi ya kaya 400. Maana yake ndugu zangu wale wa Tabata, Bonyokwa, Segerea, wanaokuja hapa Majoe, Kitunda, Kivule wanapata huu msambao wote wa maji. Lakini ukienda mpando wa Msongola kule kuna tenki la maji ambalo Mheshimiwa Rais pia ametuletea. Unaona namna gani Mheshimiwa Rais ametufanyia sana wana Ilala. Ukienda kwenye miradi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye ile 10% kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kulingana na mapato yake, lakini ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum, fedha ambayo ilikuwa kwenye mzunguko ni zaidi ya bilioni 17 iko kwenye mzunguko, lakini fedha ambazo ziko sasa baada ya kusimamisha ni zaidi ya bilioni 11. Maana unaona bilioni 27, bilioni 17 ziko kwenye mzunguko, bilioni 11 tayari ziko kwenye benki sasa, ambazo tayari wako ndani ya mwezi huu wa 10 zoezi la utoaji wa hiyo mikopo inaanza. Lakini bajeti ya mwaka huu kuelekea mwakani tumetenga zaidi ya bilioni 10. Sasa 17 jumlisha 11 jumlisha 10, hizi fedha zote Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba ziende kwenye makundi haya maalum ambayo tunakwenda kuyakopesha.
Inaonekana Ilala mnaweza mkawa last born ya Mheshimiwa Rais nyie.
Ndio maana tunajisi kwamba kama Mheshimiwa Rais anatupendelea sana.
Okay.
Anatupendelea sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona umekuwa unaendelea na ziara mbalimbali kwenye maeneo tofauti.
Naam.
Nimeona ulienda Gongo la Mboto, Ilala pia umeenda.
Ndio. Ndio.
Nini hasa chachu ya hizi ziara ambazo unakuwa unafanya?
Ziara hizi zilikuwa zina malengo kama mawili matatu. Lengo la kwanza la ziara hizi ni kwenda kusikiliza kero za wananchi, kwa sababu moja ya jukumu sisi kama viongozi ni kuwahudumia wananchi. Sasa kwa jiografia ya eneo letu na ukizingatia mahitaji ya watu, wako watu ambao wanakuja maofisini kwetu ambao tumetoa nafasi ya kuwasikiliza, lakini wako wengine ambao hawapati nafasi ya kuja kwenye ofisi yetu. Hivyo moja ya dhamira ni kwenda kuwasikiliza, na sifa ya kiongozi ni kwenda kuwasikiliza watu, lakini pia kuona mazingira ya watu waliokwenda. Lakini la pili katika ziara yetu ni kwenda kukagua miradi yetu. Tunayo miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa. Zaidi ya miradi 200 na kitu iko kwenye wilaya ya Ilala inatekelezwa. Ilikuwa hilo. Lakini la tatu ilikuwa ni kuongea na viongozi wetu, viongozi wenzetu, kuweza kuelewana changamoto mbalimbali, lakini pia kutoa elimu ya uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Muda wa viongozi sasa hawa waliokuwepo madarakani wenye viti wa mitaa umefika karibia ukingoni. Tunaenda kuhamasisha kwamba wale wanaoona kwamba wako tayari kwa ajili ya uongozi waende, lakini pia kufanya tathmini, kuangalia hawa viongozi tuliokuwa nao katika kipindi ambacho tuko nao na sasa tunapokwenda tuna ikoje? Je, pesi ile inafanana au tunahitaji pesi ya zaidi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais ana spidi kali, anakwenda kwa spidi kubwa kuona namna ya kuwahudumia watu. Unaona anapotembea mikoani anaenda mahali. Je, sisi ambao tuko kwenye ngazi ya chini, je, tunaenda na spidi ya Mheshimiwa Rais au sisi tumekaa tu? Hilo ndo eneo mojawapo la viongozi. Lakini pia kutoa elimu kwamba sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Na ukiangalia uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali kwa dhamira yake ya dhati kabisa kwamba iliamua kugawa mamlaka yake na madaraka yake mwaka 84 ambao ulipoenda kwenda kwenye ugatuzi wa madaraka. Kwa maana iliamua kujinyonyoa madaraka ya serikali kuu kwenda kuipa serikali za mitaa. Maana yake ni nini? Ni kwamba unaitaka ile serikali ya mitaa iwe na viongozi walio bora, waweze kuchukua maoni na changamoto za watu ili kuweza kuona namna gani ya kuzitatua. Naam.
Na ukizungumzia kuhusiana na swala la campaign, I mean hit campaign jamani.
Ziara.
Kuelekea kampeni nitaka kusema.
Ya uchaguzi.
Kuelekea kampeni na uchaguzi ni Novemba 27, uchaguzi wa serikali za mitaa.
27.
Ilala kuna zaidi ya wapiga kura milioni 1. Nafikiri moja kati ya halmashauri ambazo zina wapiga kura wengi.
Kura wengi sana. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri unazunguka kutoa elimu pia, kwa sababu kama mtendaji ndani ya wilaya elimu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni demokrasia, kuchagua na kuchaguliwa.
Ndio. Sana. Chaguliwa. Naam.
Mwitikio ukoje wa watu kujiandikisha? Sababu nafikiri kuna sehemu moja tunayosahau kujiandikisha bwana.
Yes.
Watu kujiandikisha, watu kuhakiki taarifa na watu kwenda kupiga kura.
Yes.
Mwitikio ukoje?
Mwitikio, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru vyombo vya habari, lakini nichukue shukuru pia kushukuru Clouds kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Tunaona kwenye matangazo mara nyingi mnatoa matangazo, hivyo niwashukuruni sana. Mwitikio ni mkubwa sana wananchi, Kwenye eneo hili. Hata sipopata nafasi ya kwenda kutoa elimu, mwitikio ni mkubwa. Ukiangalia kwenye wilaya yetu ya Ilala ina mitaa zaidi ya 159. Kwa maana tunaenda kufanya uchaguzi wa wenye viti wa mitaa 159, ambao hao wenye viti wa mitaa 159 ndio wanaokwenda kuamua maisha, mienendo, nini watu kinatakiwa kifanyike kwa mwaka, kwa miaka 5 ijayo kwa hao watu kwa ngazi ya msingi. Hivyo unaona mwitikio kabisa ni mkubwa. Lakini pia ziko changamoto ambazo zimepatikana kwa baadhi ya wenye viti wetu huko katika baadhi ya maeneo. Pia tunaenda kuambia sasa ni kipindi cha ninyi kama viongozi, ninyi kama wananchi kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini pia tunawaelewesha, lazima watu waelewe ziko tofauti mbili za kujiandikisha. Kuna kujiandikisha kwenye daftari la makazi ambao ndio unakwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini pia kuna kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ambao lile ni tume ya uchaguzi. Sasa watu wengine ukienda huko wanakuambia, mbona mimi na kitambulisho cha kupiga kura, mimi sihitaji kwenda kujiandikisha. Sasa ndio maana tunatumia pia nguvu na tunatumia nafasi, lakini pia nimshukuru waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa amefanya kazi kubwa sana kutoa elimu, lakini pia ametoa push kwenye halmashauri na kwenye ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuona namna gani tunaweza kwenda kutoa elimu.
Mohamed Mchengerwa.
Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa hiyo dhamira yake. Sasa unaona watu wako tayari sasa kwenda kujiandikisha kwenye daftari, na kama tulivyosema ni kwamba sasa daftari hili linaenda kuanza kuandikishwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10.
Ya mwezi wa 10.
Na sisi tumetumia kuona namna gani tunaenda, lakini pia kwa kutumia vyombo vya habari tutakuja kwenu pia kuendelea kuomba kama hii nafasi ambayo mmetupa, lakini tutawatumia wasanii mbalimbali ambao pia tutaenda kuomba tuendelee kuwa nao ili kuendelea kuhamasisha ili Watanzania wote wapate nafasi ya kwenda kujiandikisha. Na pia tunaendelea kusisitiza, kama mnavyojua kwenye jiji la Dar es Salaam, hususan sisi wana Ilala, watu wengi wanafanya kazi kwenye jiji lakini hawakai pale. Hivyo tunaendelea kuhamasisha kwamba wewe mamalishe, wewe mfanyabiashara, wewe bodaboda, nenda kajiandikishe kule ambapo unaishi, usijiandikishe hapa ambapo unafanyia biashara, ili ukapate nafasi sasa ya kwenda kumchagua kiongozi kule mahala ambapo wewe unaishi kuliko hapa unapofanyia biashara.
Na wakati wa ziara yako kuwa napata wasaa wakati fulani kutembelea katika kurasa za mitandao ya kijamii, pia ulikuwa unahimiza sana amani, hasa kuelekea katika kipindi hiki ambacho ni unajua siasa ni hisia, ndio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiwa kama mwenyekiti sasa ulinzi na usalama ndani ya wilaya, labda Watanzania, watu wa Ilala wanasikiliza, nafasi yako kama mkuu wa wilaya, wahakikishie sasa nafasi ya kufanya kampeni ya huru na haki, watu wasikie bana yuko ndani masaa 24, vitu kama hivyo. Mchakato ukoje kuelekea na hali ya kiusalama ikoje sasa kuelekea kampeni, kujiandikisha na kampeni za serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ya, ni kweli nitumie nafasi kushukuru. Ni kati ya mambo ambayo tumeendelea kuhamasisha sana, na katika safari yangu, ziara yangu ambayo nimefanya ziara ambayo tumeweza kuongea na viongozi wote wa ngazi za chini mpaka ngazi za kata, wote tumeweza kuongea nao. Tumeweza kuongea zaidi ya viongozi 9,600 tumeweza kuongea nao, tumeelewana. Nini ambacho tumesimamia kwenye eneo la amani? Kwanza kuwapa assurance watu wetu kwamba waende kwenye swala la kujiandikisha, waende kwenye swala la uchaguzi. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunadumisha amani, lakini pia kuwalinda wao. Lakini pia tumeendelea kusisitiza uwepo wa tunu zile za taifa, uwepo wa amani, uwepo wa upendo, uwepo wa mshikamano miongoni mwetu. Lakini unaona pia na falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R, namna gani inaweza kutusaidia sisi kwenye kuifanya Tanzania yetu kuwa moja. Kwa nini tumeendelea kusisitiza kwamba sisi wote tunahitaji kuendelea kuibeba na kuijenga Tanzania yetu hii. Hakuna mtu atakayeilinda Tanzania hii. Na Tanzania hii unaweza ukasema italindwa kwa kila kitu, zana zote, lakini Tanzania inaweza ikalindwa na nafsi ya kila Mtanzania kuhakikisha anataka kufanya amani yake iwepo. Tumeendelea kutoa mifano, angalia nchi nyingine, angalia nchi za jirani, angalia mataifa mengine yanapoingia kwenye vita, wanaoteseka ni kina nani? Lakini tumeangalia mfano, ukienda maeneo ya Kariakoo, kuna watu wamekopa pesa zao, watu wanafanya biashara zao. Angalia mama lishe anaenda kuchukua mkopo wa shilingi 100,000, anaenda kuchukua mkopo wa 200,000 ili akauze wali wake mahala au akauze kande zake mahali, lakini huyu mama anataka amani yake. Ukisikia huyu bomu, huyu mama hawezi kufanya. Kwa yule kijana wa bodaboda ambaye anatakiwa kumlisha mama yake mzazi, anatakiwa kumlisha mke wake, anatakiwa kumpeleka mtoto wake shule, bila amani na kuaje? Lakini huyu kiongozi au huyu mfanyabiashara anatakiwa akamchague kiongozi wake. Hawezi kwenda kumchagua kiongozi katika hali ya vurugu, anatakiwa kwenda kumchagua kiongozi katika hali ya amani. Lakini Tumevitaka pia vyama, kama mnakwenda huko twende kwa utaratibu mzuri, twendeni kwa utaratibu, kwa sababu yako maridhiano, viko vyombo ambavyo vinaweza vikasaidia mahusiano. Hivyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda amani na umoja na mshikamano wetu sisi kama Watanzania. Kwa kuzingatia, unajua unapozingatia nafsi yako, izingatie na nafsi ya mwenzako. Kama wewe unapenda uhai, fikiria na mwenzako anapenda uhai. Kama wewe unapenda kupendwa, fikiria na mwenzako pia anapenda kupendwa. Hivyo ukiona namna hiyo, ndio maana ukienda kwenye maandiko matakatifu unaona amri iliyo kuu ni ile ya upendo. Kila mtu akijipenda basi utampenda na mwenzake. Nasema kama unavyojipenda wewe, mpende na mwenzako hivyo hivyo. Naam.
Tuna soko la Kariakoo, tuna Ilala pale pia, alafu kuna Karume pia, lakini tuna hii station ambayo ina train ambayo inapeleka wakazi wa Gongo la Mboto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmejipanga vipi pengine kuwafikia hao ambao ni idadi kubwa ya Watanzania wengi ambao wanafanya kazi kwenye maeneo hayo, kufahamu elimu ya kutosha kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa?
Tunayo kampeni na tunayo muda kwa ajili ya kwenda kutoa elimu katika maeneo yote muhimu. Tutaanza kutoa elimu kwanza kwenye maeneo kama hayo ya kibiashara, lakini pia tunaendelea kutoa kwenye makazi mbalimbali ya watu. Haya maeneo ya kibiashara tutaenda maeneo hayo hayo ya kibiashara kuendelea, lakini pia tumeendelea kuwasihi taasisi zinazohusika waweke screen ili wakati watu wanasubiri abiria, wanasubiri nini au wanasubiri kupanda mwendo kasi, basi wapate nafasi ya kupata elimu ya kwenda ya uchaguzi, kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa. Wengi wetu tunajua uchaguzi mkuu, wakati mwingine tunashindwa kujua, lakini pia tumeshaona baadhi ya watu mitaani mwetu wanalalamika, hapa barabara sijui haipitiki, hapa shule sijui nini, michango ya shuleni sijui nini, lakini sijui kwa haiendi. Unakuta kabisa yale mengine ni maamuzi yanatakiwa ya mtaa. Kwa maana mtaa nyinyi mngeamua barabara iwe pite huku, mtaa mngeamua hiki, kwa sababu hukushiriki uchaguzi, hukushiriki yule kiongozi ambaye ana dhamana ya wale watu wake. Unamkuta kiongozi habebi ile dhamana ya wale watu waliomchagua. Ndio maana unakuta mfumo wa uongozi wa serikali za mitaa huko, kwa maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana wajumbe wake watano na yeye anakuwa wa sita. Yule wanachukua maoni ule ngazi ya mtaa, anaenda kwenye kikao cha ODC. Kwenye ODC anawakuta wenye viti wenzake wa mtaa katika pale, anamkuta mwenyekiti ambaye ni diwani. Diwani ni mwenyekiti wa ODC ambaye anabeba yale mawaa ngazi za mitaa husika, anapeleka kwenye baraza la madiwani. Na pale baraza la madiwani ndipo Mheshimiwa Rais analeta fedha, ndipo fedha za serikali zinapatikana, ndipo own source ya fedha zinapatikana pale. Pale ndipo maamuzi yanafanyaje, yanafanyika. Kama hapo hujampata mwenyekiti mzuri na kama hujampata diwani mzuri, basi mnakosa mtu wa kuwasilisha mawazo ya watu ni kikao ambacho fedha zinapatikana.
Wakati tunazunguka zunguka kwenye ziara hizo, halmashauri iko chini ya CCM, halmashauri ya Ilala ipo chini ya CCM, Chama cha Mapinduzi.
Naam. Ndio. Ya Chama cha Mapinduzi.
Wananchi sure, ndani ya miaka hii sasa ndio wanaenda kumaliza sasa hivi, wameridhishwa, tumewafikia wananchi,
Ya kwa kweli kwa kiwango kikubwa wanaridhishwa sana. Tumewafikia. Kwa kweli nipende kushukuru kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba wananchi wanashukuru kwa sababu wamefikiwa kwa kiwango kikubwa, na hata kile kitendo kupata changamoto fulani unakuta serikali iko pamoja nao.
wameshiba.
Ndio maana ukiangalia nimesema hapa kuna mradi wa DMDP ya kilomita 62. Kilomita 62 ambazo Ilala tunapata ni sawasawa na kutoka hapa uende mpaka karibia wapi? Upite Kibaha uende karibia Mlandizi, yes, karibia umeshapita Mlandizi kwa sababu zaidi ya Mlandizi.
Kibao pita Mlandizi, Mlandizi zaidi
Sasa hizo zote ni lami ambayo pamoja na taa inajengwa katika wilaya gani? Wilaya ya Ilala.
Ilala.
Sasa unaona hata tunapopata changamoto serikali imekuwa karibu, lakini unaona pia jitihada za Mheshimiwa Rais mwenyewe kuona namna gani anatusaidia. Angalia mwendo kasi, nyinyi mnakumbuka mwendo kasi kwa Dar es Salaam changamoto ilikuwa kubwa. Ndugu zangu ambao wanakaa Gongo la Mboto, ndugu zangu ambao wanakaa mfano walikuwa wanakaa Mbagala, kuruka kwa kupitia madirishani ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Mbagala. Mbagala ni ya kwako ile, iko Temeke,
Yes, Mbagala sio ya kwangu, lakini watu wanaondokea pale, watu wanaondokea kwangu.
unatokea pale
Mbagala wanatokea kwangu. Unaona changamoto ya watu kwenda ilikuwa ni ngumu, lakini sasa mheshimiwa anatuwekea kwetu sisi kama wana Ilala inatoka hapa katikati ya mji lakini inakwenda mpaka Gongo la Mboto. Lakini pia iko awamu nyingine ambayo itatoka Gongo la Mboto kwenda Chanika, Chanika kwenda upande wa pili wa Temeke ambao tunaenda kukutana na hii ya Mbagala.
Mbagala,
Lakini iko nyingine ambayo inatoka hapa katikati ya mji hapa maktaba, inapita hapa kwenu hapa mbele inakwenda Tegeta. Kwa hiyo unaona namna gani inakwenda.
Tegeta.
Lakini iko nyingine inaanza Tazara pale inakwenda Mandela Road kwenda Ubungo. Unaona namna gani? Alafu nyingine iko hapa inatoka inapita barabara Uhuru inakwenda kupitia Mandela Road. Unaona namna gani ambayo inakwenda Buguruni. Unaona namna gani Mheshimiwa Rais anatusaidia sana kwenye jiji la Dar es Salaam kwenye
Na moja kati ya kitu ambacho huwa naulizwa sana, kuna mtu aliniuliza swali baada ya kuona Mheshimiwa Mpogolo atakuja. Moja kati ya changamoto kubwa Ilala ni ukubwa, lakini hiyo miundombinu ya barabara.
Naam.
Kuunganika Ilala, unajua ukizungumzia Bonyokwa kaiguse Segerea, toka pale ukahitaji Majoe, utaje Pugu, yani kuna hii huu mradi ambao sasa mmeingia wa miundombinu, tarajia lini sasa baadaye kufikia muda fulani itakuwa sawa?
ndio
Na sasa hivi jamani tutakuwa tunaanza kupaa tu.
Mkiangalia miradi ya DART iko katika hatua mbalimbali, kwa sababu ile phase ya kwanza imeisha, tuko kwenye phase ya pili pia inakwenda. Na kwa sababu ziko phases mbalimbali, ndio maana sehemu nyingine unakuta kama inaanza, sehemu nyingine inaenda na kamilika, kwa maana ni hatua mbalimbali ambazo zinakwenda. Ndio maana ukienda kwenye hii miradi ya awamu ya kwanza, awamu ya pili ya DART, unaona sasa wameshaanza kufunga taa barabara, wameanza kuzifungia taa. Maana yake ni kwamba ziko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji, na inapokamilika maana yake inaendelea kutumika. Hivyo ni kitu cha kwamba tuendelee kuvuta subira, lakini iko kwenye hatua nzuri sana za ujenzi.
Tuko na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo. Sasa hivi ni wasaa sasa kuzungumza na wana Ilala, wana Dar es Salaam, kuwaambia kile ambacho nahisi wanatamani kuzungumza nao kwa muda huu ambako tunaelekea kuweka nukta. Karibu.
Nasema na wananchi wake.
Mimi naomba nitumie nafasi kwanza kwa kupitia wananchi ni washukuru sana Clouds na Central kwa kunialika na nipate nafasi ya kusema. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba wanailala tuendelee kuwa wamoja, tujenge upendo miongoni mwetu, tuendelee kuwa stahimilivu, tustahimiliane. Kama kuna mtu anaenda kumchumbia mkewe anaanza kukaa naye lakini baadaye anagombana, lakini kubwa katika maisha yote ni ustahimilivu. Lakini jambo jingine ambalo niendelee kuliomba kwa wanailala, tumekwenda wakati wa uchaguzi sasa, uchaguzi wa serikali za mitaa itafika tarehe 20 na tarehe 11 mpaka tarehe 20, watu wakajiandikishe kwenye daftari la makazi, ndipo atapata nafasi ya kumchagua kiongozi. Na itakapofika siku ya uchaguzi, kila mwanailala apate nafasi ya kwenda kuwachagua viongozi wake. Kwa nini? Ni kwamba ni wakati ambapo unaenda kuamua nani awe. Lakini wapo viongozi ambaye tunaona katika maeneo yetu hawakufanya vizuri, ni vizuri tuwashauri kwamba bwana, kama kiongozi hukufanya vizuri, tukwambie bwana, wewe kiongozi hukufanya vizuri. Kama alifanya vizuri, tumshawishi aendelee kurudi. Lakini kubwa katika haya yote yanaweza kufanyika ni kwa njia ya amani. Mimi ni wasi na niwahakikishie kama serikali sisi tutaendelea kuhakikisha tunatunza amani, upendo na kuhakikisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao unaendelea kuwepo, kuhakikisha kwamba halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wake wanaendelea kufanya kazi nzuri, ambao wako kwenye maandalizi mazuri ya uchaguzi, na kwa sababu wako vizuri, na tunaamini kwamba chini ya Wizara ya TAMISEMI uchaguzi huu utaenda kuwa mzuri na wa haki, kila mtu atapata haki yake ya kwenda kuchagua kiongozi anayefaa.
Haya, wana Ilala, mmemsikia Mheshimiwa DC jamani. Ehe, na wewe mwakilishi wa wakulima Morogoro.
Mimi nafikiri Ilala iko fresh kabisa kama ambavyo umeona, ndo inabeba taswira nzima ya mkoa wa Dar es Salaam. Maghorofa mengi yako pale, umeelewa eh?
Alikiba aliwahi kusema yeye ana mapenzi tele kama kwao kule ambako ni Kariakoo.
Hii ni Ilala hii kwa Mheshimiwa Mpogolo. Ni Ilala hii ukitupa na Kariakoo pale wao wakiamuaga tu sometimes. Mheshimiwa Mpogolo, hivi usingizi upo hivi? Kuna wilaya umehudumu nyingi eh? Umehudumu wilaya ngapi kabla ya Ilala?
Kabla Ilala wilaya tatu.
Usingizi vipi Ilala unapatikana kweli?
Usingizi sio mwepesi sana kivyo. Lakini tunashukuru kwa sababu iko timu nzuri. Ukienda kwenye halmashauri yuko mkurugenzi na timu yake nzuri, wako waheshimiwa madiwani, tunashirikiana. Lakini ukienda taasisi nyingine za serikali, ukienda kwenye jeshi la polisi yuko RPC, lakini ziko wilaya 5 za kipolisi. Lakini ukienda na taasisi zingine ambazo tunashirikiana kwa kweli, hata chombo cha ulinzi na usalama pale kiko vizuri. Kwa kweli tunashukuru ule ushirikiano unapokuwa mzuri kati ya viongozi, lakini ushirikiano unapokuwa mzuri na viongozi wa kisiasa, waheshimiwa wabunge na wabunge watatu pale, yuko Mheshimiwa Zungu, yuko Jerry, yuko Dada Bona, unaona na Mstahiki Meya. Hao ushirikiano ukiwa mzuri, hata kazi inakuwa nyepesi.
Ana wabunge watatu, mikoa zaidi ya miwili ya kipolisi, mikoa zaidi ya
mikoa mitano au wilaya 5 za kipolisi.
Wilaya 5 za kipolisi, wabunge watatu,
Za kipolisi watatu, madiwani kata 36, mitaa TRA tunao mikoa miwili ya kikodi.
kata 36. TRA wapo ngapi? Miwili. Unanielewa?
Tuna ya kikodi.
Mikoa miwili ya kodi. Moja kati ya wakuu wa wilaya, moja kati ya wakuu wa wilaya wenye details basi ni Mheshimiwa Edward Mpogolo, na amepita kwenye Central Clouds TV, amezungumza na Wanailala, lakini pia amezungumza na Watanzania wote.
Ilala. Kwa umesema tuhamie Ilala.
Hii ni Central Clouds TV, anaitwa Ziza Malik kutokea Kashai, Bukoba, Kagera, Tanzania. Mimi ni mkulima wa Morogoro Farhan Kiham, na alikuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Edward Mpogolo, mwakilishi wa wananchi wa Ilala.
Jamani.
Maana anaweza kama mbunge kwa sababu Ilala ile na majimbo. Yeye ni mwakilishi wa wananchi wa halmashauri ya Dar es Salaam, mwakilishi wa watu wa Ilala. Alitubariki ndani ya Central Clouds TV. Mheshimiwa, kila la heri.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Kila la heri.
Tunakushukuru
Vipi,
Asante.
sana mheshimiwa.
tutaenda kugombea ubunge au tutabaki hapa hapa?
Hapana, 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 tunahudumia watu, tunahudumia watu.
Hapa hapa hapa. Basi sawa. Amechagua kuhudumia wananchi.
Sawa, siku ya 25 ya mwezi wa 9 imekamilika hivyo leo kwenye Central. Farhan Kiham kaweka nukta. Tunamshukuru pia Mheshimiwa DC na asante kwamba umeshiriki pamoja na sisi. Kesho nao ni siku inshallah. Na asante kwa wote ambao wamekamilisha Central kwenda hewani, Mihayo, Anodi, Azizi, JB na wote ambao wamewezesha hili kwenda hewani. Usiku mwema. Kesho.